Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi sana sana usisahau kusubscribe, ukifuatiza pamoja na kulike video zetu, bila kusahau pamoja na kushare, ili tuweze kupata jamii kubwa ambayo itakayoweza kutufuatilia juu ya masomo tunayotoa katika channel yetu hii. Darasa letu la leo nitakufafanulia kwa yule ambaye aliyeota ndoto ya wageni. Kwa wewe ambaye uliyeota ndoto ya kupokea wageni nyumbani kwako au katika mji wako, leo nitakupa ufafanuzi au ishara yake. Nini maana ya ndoto hiyo? Nini maana ya kumwona mgeni katika ndoto? Au nini maana ya kupokea wageni katika ndoto? Tafsiri ya ndoto hutegemea na mtu husika, kuanzia rika au umri, jinsia na vitu vinginevyo. Sawa? Kwa hiyo huwa muda mwingine tafsiri za ndoto huwa zinabadilika kulingana kwanza na mhusika alivyo. Pia vile vile tafsiri ya ndoto huwa inabadilika kulingana na mazingira. Umeelewa? Kwa kuna mtu anaweza akapokea akaota katika mazingira fulani na mwingine akaota katika mazingira fulani, yakawa ni mazingira mawili tofauti. Kwa ukija kutafsiri ile ndoto, muda mwingine maana zikawa zinapishana, ila tunachukua katika ule mkusanyo tu kwamba ukiota kitu fulani basi kinakuwa kinaashiria jambo fulani, ingawa huenda labda ikawa katika mazingira tofauti tofauti kulingana na mhusika. Sijui tumeelewana kwa uzuri. Hili ni swala ambalo inatakiwa wewe ulizingatie. Vile vile pia kwa mtu ambaye labda anayeota ndoto ya kupokea wageni, inaweza ikawa ni kheri kwake au ikawa shari kwake, kulingana tu na nini, na tukio la uotaji jinsi ambavyo litakavyo kujia, kwa sababu katika uotaji wa wageni kuna matukio tofauti tofauti. Sawa, kuna dalili tofauti tofauti katika ndoto hiyo. Kwa hiyo hapo hutegemea na wewe muotaji umeota katika staili ipi ya kukujia hiyo ndoto. Hilo ni jambo ambalo inatakiwa wewe uweze kufanyaje, uweze kulizingatia. Nitakupa maana tatu. Nitakupa maana halisi tatu, yani nitakufafanulia vipengele vitatu juu ya uotaji wa wageni. Umeelewa? Nitakufafanulia katika namna kuu tatu, au nitakupa vipengele vitatu vya tafsiri kwa wewe ulioota ndoto ya kupokea wageni nyumbani kwako. Kwa yule ambaye, kipengele cha kwanza, kwa yule ambaye atakayekuwa ameota ndoto ya kupokea wageni huku akiwapokea wageni hao kwa furaha na bashasha pamoja na upendo. Maana kuna kupokea wageni ukiwa una hasira au una chukizo au hujafurahika na ule ugeni. Sasa lakini ukiona kwamba umeota ndoto alafu unapokea wageni kwa furaha na bashasha pamoja na upendo, basi ufahamu kwamba hiyo ni baraka inakujia na wema pia utafanyiwa na watu. Hiyo ni baraka inakujia katika maisha yako na vile vile utafanyiwa wema na watu. Hii ndio tafsiri ya kwanza kwa wewe uliyeota ndoto ya kupokea wageni. Lakini ujio wake wa ndoto hii kwamba unapokea wageni ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ukiwa na upendo, ukiwa na bashasha usoni, basi ufahamu kwamba hiyo ni baraka na vile vile utafanyiwa wema na watu. Vile vile kipengele cha pili, ukiona kwamba unapokea wageni, sawa? Ukiona unawapokea wageni, lakini kuwapokea wageni labda wamebeba mizigo, sio tumeelewana vizuri, wana kitu ambacho walichokibeba hao wageni, au ni mgeni mmoja kuna mzigo ameubeba, unampokea ule mzigo wake, sio tumeelewana, na unafanya kumkaribisha ukiwa umepokea ule mzigo wake. Nini maana yake? Maana yake kwamba dhiki itakuondoka, utapata furaha, utapata amani, sio tumeelewana. Pia mipangilio yako uliyokusudia ya riziki itafunguka, masuala ya pesa yatafunguka. Pia vile vile utaondokana na huzuni pamoja na wasiwasi katika maisha yako. Hii ndio maana halisi kwa wewe ambaye ulioota unapokea wageni mizigo, Unawakaribisha wageni ukiwa tayari ushabeba ule mzigo aliokuja nao mgeni. Ni dalili ya dhiki kuondoka, dalili ya tabu kuondoka, wasiwasi hutokuwa nao katika maisha. Vile vile ni dalili ya kufungukiwa milango ya riski. Vile vile utapata baraka katika nyumba yako hiyo au katika maisha yako. Hichi ni kipengele cha pili kwa wewe uliyeota ndoto ya kupokea wageni. Kipengele cha tatu nacho ndio kitakuwa kipengele chetu cha mwisho katika tafsiri ya ndoto ya wageni. Ukiota unampokea mgeni akiwa ana mazingira machafu, yani amevaa nguo za kuchakaa, unampokea mgeni lakini akiwa amechakaa mwili wake pamoja na mavazi aliyoyavaa. Hii inamaanisha kwamba ni bahati mbaya kwako wewe itakujia. Vile vile kuna tatizo ambalo litakuja kukutokea katika maisha yako. Bimaana sio ishara nzuri, inakuwa ni ishara ya shari katika maisha yako. Si tumeelewana? Ni dalili ya kukabiliwa na matatizo iwapo utakapokuwa umemuona mtu ambaye labda amekujia kwako wewe katika hali ya ugeni kukutembelea, lakini mwili wake ukiwa ni mchafu, mwili wake ukiwa hauna nuru, nguo zake zimechakaa, ni chafu, basi ufahamu kwamba hiyo ni tabu na matatizo yanakujia. Si tumeelewana? Hiyo ni tabu na matatizo yanakujia, bimaana sio kheri kwako wewe, isipokuwa ni shari. Hii ndiyo tafsiri ya kwa wale walioota ndoto ya kupokea wageni, na nimetoa katika sampuli tatu au katika tafsiri zenye miundo mitatu au maana halisi tatu kwa wewe ulioota ndoto ya kupokea wageni, lakini katika miundo tofauti tofauti, kama ninavyosema kwamba miundo iko mingi inayofanyaje, inayotafsirika katika ndoto. Kwa hiyo unaweza kusema napokea mgeni lakini amekuja na gari, napokea mgeni amekuja na staili fulani. Kwa hiyo nayo hizo staili ndizo zinazoleta tafsiri katika ndoto husika. Kama utakuwa unahitajia kujifunza zaidi mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba za asili, basi jiunge katika group letu la Dimmo TV. Jiunge katika group la WhatsApp la Dimmo TV. Mchango wa kujiunga ni thamani ya pesa ya Kitanzania shilingi 20,000. Tuma namba yako ya simu ambayo inatakiwa iungwe katika grupu hilo, ukiambatanisha na pesa ambayo ni thamani ya Kitanzania shilingi 20,000. Kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Au kama unahitajia mawasiliano yangu, basi hapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni wako mie Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.